Karibu Tuzo Online.
Ya jukwaa kuu pale ambako walikuwa watu mbalimbali, na kauli yake labda tujikumbushe nini alichokizungumza baada ya kuona pressure imekuwa kubwa zaidi kuhusiana na lile tukio.
Nafasi ya uraisi, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana, mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry my president wa football. Nimeomba radhi kiungwana, na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea, na mimi niseme nilikosea. I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama.
Hii ilikuwa ni kauli ya Haji Manara kabla ya chuma. Sasa baada ya kula chuma leo ndo katoa kauli hiyo tulioisikia.
Lakini wakati anaongea alizungumza kwamba nafia aligusia hiyo kwamba alivyokuja
Kuomba radhi.
kuomba radhi alikuwa ndio maana akasema kwamba kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwepo, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta ile nini, nasema ile nini ile yani ile kumaliza jambo tusemaje ile kibingwa ile kidiplomasia ile kutafuta ile kwa busara, kulimaliza kwa busara, ndio maana aliamua
Kidiplomasia, yani kwa busara jambo, kumaliza jambo kwa busara.
Kushuka.
kushuka na akiamini kwamba labda pia upande mwingine na yenyewe uta consider,
Mm. Mm.
Mambo yaishe yaendelee.
alafu maisha fanye nini yaendelee, si ndio?
Endelee. Mm.
Ya, lakini kwa bahati mbaya
Naona wameshika mapanga.
watu wameendelea, walibaki pale pale, kaona kabisa sasa ikabidi sasa naye aje sasa kivingine.
Watu wameshika mapanga. Yeah, jitetee.
Wao wamekuja kivingine, wale endelea.
Ah, wao waliendelea.
Sasa pale unajua
Sima yake msamaha kukubaliwa.
ali
Ah, msamaha umekubaliwa.
Hapana, yeye alikwenda kumwomba radhi
kumwomba msamaha
Wale Karia.
Wallace ambaye
Mm.
rais.
walitilifiana, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini barua ya kuitwa maadili imeandikwa na secretariat chini ya katibu mkuu.
Mm.
Pamoja na hayo lakini yeye sali ndio maana aliita presi. Akaomba radhi kwa yale yote, kwa ile sintofahamu iliyotokea.
Mm.
Kwa hiyo ina maana aliomba radhi taasisi.
Kwa hiyo pale manake taasisi. Umeelewa? Na akaomba waandishi wa habari.
Mm.
Na akaomba wadau wote wa mpira kwa namna moja ama nyingine waliokwazika na ile rabsha rabsha.
Mm.
Kwa hiyo alimaliza. Yaani sidhani kama achilia ile picha ile ambayo ilikuwa kwenye mitandao ambayo alikuwa wamekaa sehemu labda kama wanakunywa kahawa hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Ile ndio alikuwa anapiga story na Wallace Karia labda. Lakini hii ilikuwa ni official statement yake mbele ya waandishi wa habari.
Mm.
Na msamaha kuna kukubaliwa au kukataliwa.
Sasa ndo hiyo.
Ndio ipo hivyo katika jamii zetu hizi.
Lakini mimi nafikiri atumie nafasi hii kwa hiki alichokifanya leo. Nafikiri kama kuna watu waliomshauri basi kuna tatizo mahala.
Mm.
Unajua wakati mwingine kuja kutoka huku kuongea inaweza ukahisi na kusaidia, kumbe na kuongezea tatizo, kwa sababu procedure zipo kama alivyosema, anatakiwa apate hukumu yake afu yeye asonge mbele.
Mm.
Sasa akirudi huku anaanza kusema unajua hii yote kwa sababu ya wiki ya mwananchi. Sasa kwani bila wewe haji wiki ya mwananchi haifanyiki?
Na inafanyika.
Sasa
Kwani hii ndio ya kwanza?
kwani ndio ya kwanza Yanga washafanya wiki zao kabla yeye aje hajawa Yanga kule.
Alikuwa Simba wakati huo.
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa ajaribu kuangalia, yeye anapambanaje na hili swala. Umeona bwana.
Yeye mwenyewe aliwezi, lazima na Yanga ingie.
Sasa kwa hiyo yeye anataka kulifanya hili swala la klabu.
Na mimi hapo ndo napopata mashaka kwamba swala lake yeye kwa nini analiassociate na club.
Kwa hiyo kama swala la klabu ina maana viongozi wa Yanga ndio wamemtuma leo akaongee.
Wamemtuma.
Kuna vitu vingi unaweza kuwa unajiuliza alafu majibu upate. Mimi nafikiri angetumia busara kidogo, atulie, afuate taratibu, maisha yanakwenda, utafika mahala watu wataangalia, bwana, hebu kijana ni muhimu kwenye football, hebu nafikiri muda aliokaa unatosha, hebu jaribuni kumfanya arudi. Lakini sasa hiki unachofanya unataka kuonyesha wewe una nguvu ambayo unajua vitu. She, Unajua watu wameshika mpini.
Alafu pia tuna kitu ambacho labda watu wengi wanakuwa wanasahau. Unajua uongozi ndio ulimtoa Haji kwenye kifungo.
Mm.
Yaani watu wengi wanakuwa wanasahau. Kama
Alikula chuma kwa utawala uliopita ule.
Wakati wa Jamali ule alisema wao kibutua mboga, yeye alibutua ugali.
Ulivyoingia ukafuta kila kitu.
Ukafuta adhabu zote.
Kafuta kila kitu. Alisema TFF imejaa haya wakati ule, namnukuu, ya ukabila.
Ya ukabila.
Mm.
Kwa hiyo sasa unaona kwamba uongozi huu ulikuja ukafuta kwa kusema kwamba bana hawa tuende nao sasa, tuanze nao vizuri.
Tuanze upya.
Mm.
Lakini na uongozi huu ndo umeenda tena umemfanya nini? Umemfungia. Kwa hiyo nadhani kuna sehemu pia kama Haji anapaswa kuangalia namna gani anaweza kujitune na kuwa chini ya mamlaka.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba asihisi kama anaweza akawa juu ya mamlaka zingine ambazo zinasimamia vitu.
Mm. Mm.
Mfano mamlaka ya soka, inawezekana kweli yeye ana fan base kubwa, lakini hawezi kuwa juu ya mamlaka zinazosimamia.
Mm. Ya mamlaka.
Inawezekana kwa kawaida rais alimkosea, lakini kwa picha inaonekana ni wewe kwamba unamshambulia rais. Yaani hata kama wewe mtoto unagombana na mzazi wako, mtu hawezi kuona kama mzazi anakosea, atasema mtoto hana adabu.
Mzazi kakosa. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja haiwezekani kwamba TFF imshtaki rais kwa kugombana na wewe.
Mm.
Ile secretariat itakushtaki wewe kwa kugombana na rais.
Na rais.
Mm.
Kwa hiyo ambaye ataadhibiwa ni wewe ambaye ulikuwa ukigombana na viongozi. Kwa hiyo mimi nadhani hiki kitu kinakuwa na shida nyingi wana Shafi Luambano na Edgar, ni kwa sababu watu wameamua kuchagua pande. Yaani kuna watu wameamua kuchagua upande wa Yanga na kuna watu wameamua kuchagua upande wa Simba.
Mm.
Upande wa Simba wanaona hukumu ni sawa sawa.
Mm. Mm.
Upande wa Yanga wanaona hukumu ni ya uonevu.
Mm.
Yaani watu wanasahau kama Haji huyu wa Simba wa Yanga ndio huyu alikuwa Simba.
Akafungiwa.
Yaani ambacho amebadilisha ni sasa hivi tu anavaa jezi ya kijani na njano.
Na hata Simba alifungiwa.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe personality yake na nini ni Haji yule yule.
Mm.
Maneno ambayo alikuwa anayazungumza kuhusiana na watu wa Yanga na Yanga yenyewe ni leo anayazungumza dhidi ya Simba.
Ndio anazungumza leo. Mm.
Kwa sasa watu wameamua tu kujigawa kwa hizi rangi na hii inapelekea wakati mwingine kutokumtazama Haji kama Haji.
Mm.
Yaani kutazama Haji wakati akiwa Simba alikuwa ana shida gani na watu waandishi na nini, alikuwa na shida gani?
Mm.
Leo kaja Yanga, kwa nini zile zinakuwa sio shida? Wakati akiwa Simba sisi Yanga tulikuwa tunaona ni shida na Simba walikuwa wanaona sio shida.
Mm.
Leo kaenda Yanga, Simba zile zile wanaziona ni shida. Kwa sasa hapa tuko tumegawa pande mbili, lakini tukisimama katikati ya mapenzi na chuki tunaweza kuja na jibu sahihi kuhusu Haji.
Mm. Na mimi
Lakini kumbuka hata wakati huko Simba unajua washakula vyuma. Ye na Bumbuli.
Walikula vyuma na Simba walilalamika.
Sema vyuma vyao vikawa vya faini vile. Akaenda pale kulipa cash na cameraman. Kwa hiyo inawezekana
Lakini wakati huo Simba walikuwa na support.
kwa hiyo haya maisha na ilitokea angalizo la ndani ya muda huu likitokea kosa lolote la kimaadili. Unajua katika ile adhabu ilikuwepo hicho kipengele. Ndani ya muda fulani likitokea kosa lolote la kimaadili. Si umeelewa?
Yeah.
Sasa no, inawezekana watu wanarundika yale makosa. Sasa hii inakuwaje? Mimi ninacho ambacho ninachokiona, kupata adhabu sio kosa, ndio maisha ya mwanadamu yameumbwa hivyo, na ndio maana zimewekwa zile nani ups and downs ya maisha.
ups and downs is part of part and parcel na maisha.
Usihisi kwamba wewe huwezi kukutana na matatizo kwenye maisha. Kama ukihisi kwamba huwezi kukutana na matatizo kwenye maisha, ndio kukutana na matatizo mtu anajiua.
Mm.
Kwa sababu kujiandaa, yani kama ukikwamba mimi ni binadamu nimezaliwa kwenye maisha lazima nitakutana na vitu. Kwa hiyo ukikutana navyo unaona hii inawezekana ndio sehemu ya changamoto katika maisha yangu. Lakini kama ukujipanga kukutana na hivyo vitu, ndio unamkuta mtu kanapiga sumu kavuta, kwa sababu hakujiandaa kiakili kwamba kwenye maisha wakati mwingine kuna matatizo.
Na
Kwa hiyo nafikiri afike mahala atulie, akubali mamlaka ziende, afuate taratibu. Alianza vizuri, aliomba radhi. Sasa hii unakuja kumwaga mboga, unaanza kueleza mambo mengine, mzisha mwisha kubali. Kwa nini ukiyasema wakati huo?
Lakini sio mara ya kwanza anasema na mwaga mboga.
Sasa hii yeye anahisi anasaidia, lakini hii ndio inazidi kummaliza.
Yaani unaonesha watu upande wako wa pili, inawezekana ambao walikuwa wafahamu.
Hawaufahamu
Walikuwa wamefahamu kwamba Haji ni mtu fulani mwenye busara na hekima, ameona kosa limetokea, ameamua kujishusha, ameomba radhi.
Ameomba radhi.
Leo umekuja na picha nyingine.
Utabiriki sasa. Watu wasimame wapi?
Sema
Alijutia kosa au ameamua kama mbwai na iwe mbwai? Watu wasimame wapi?
unasikia Lwambano? Bahati nzuri nyie mnaweza mkalizungumzia hili jambo, hamjali experience.
Yeah. Mm. Mm.
Tupe experience. Maana ushakula chuma.
Umeelewa? Mi niko kifungoni na I'm very comfortable.
Miaka 5.
Eh.
Miaka 5.
Na haya maisha mimi niko comfortable nayo.
Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini point yangu nataka kusema hapa, mimi nilipopata chuma, si ndio?
Mm. Yeah.
Kuna watu wengi ambao wanakutafuta wakiwa na sympathy, na wengine sio kwamba wana sympathy na wewe, ila wanataka wateke advantage kukupima sasa na yani kukupima yani wanataka wanaweza kuja wanajifanya kwa upande wako, lakini wanakuja kukupa maneno ambayo hayakusaidii.
Mm. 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 Kukuyumbisha tu. Eh. Mm.
Umeelewa?
Yaani maneno fulani mazuri lakini hayakusaidii kwenye adhabu yako.
Lakini umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo point yangu mimi hapa ni kwamba kama alivyosema Alex, sawa?
Mm. Mm.
Ikitokea changamoto ya binadamu ni ya binadamu muhusika.
Mm.
Si umeelewa nachokwambia?
Yeah.
Kwa hiyo inatokea moment ambayo unahitaji msaada wa watu na kuna moment ambayo wewe inabidi usimame mwenyewe kuikabili hiyo changamoto.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hakuna moment nzuri kama kukaa mwenyewe na kutafakari mwenyewe, alafu na kuangalia wewe destiny yako ni ipi.
Kusimama.
Mm.
Umeelewa nachokwambia?
Yeah.
Alafu then ukafanya maamuzi ukiwa sober bila kuwa na mtu yoyote.
Mm.
Yani unaweza kuwa unaongea watu wengi, wanapiga simu wengi, wanaongea watu wengi, washauri wengi.
Unapunguza miruzi.
Wewe unapata ule muda unarudi nyumbani, si ndio? Unakaa chumbani peke yako bila hata na watoto na mke.
Mm.
Kama sisi ambao tuna familia.
Mm.
Unajifungia mwenyewe peke yako, unazima na TV alafu unatafakari.
Unajitafakari kulingana na kile kilichotokea.
Alafu unapata jibu. Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikamuelewa Haji katika upande mmoja. Yaani mimi exactly, yani
Inawezekana nyuma ya pazia kuna watu wengi sana wanampushi vitu vingine havimsaidii.
yani ndio hicho na mimi ninachokisemea kwamba ukiona kwa jinsi mlivyokuwa mnaelezea, mimi naweza nikasema kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinatokea sio kwa ajili yake yeye, kuna pressure ya watu hasa haya matimu ya Simba na Yanga. Mimi juzi niliandika, sikupata nafasi ya kuongea, niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram na nikawa nazungumzia hizi issue za Simba na Yanga, namna ambavyo ishazoeleka kwamba jambo likitokea linamhusu Simba au linahusu Yanga, basi linaweza
Mm. Mm.
Yaani lipelekwe haraka haraka.
likapatiwa majibu haraka haraka au yakatafutwa majibu ya kufurahisha ule upande ambao unakuwa umeingia kwenye matatizo kwa wakati huo, na kusahau kwamba kuna uhalisia wa jambo ambao unatakiwa ufanye nini, uchukue mkondo wake.
Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi Lwambano ni
Najua nakumbuka kipindi kile miruzi ilivyokuwa na Shafi tulia tulia tulia. Tulia, mtu anayekutuliza wewe unahisi atakusaidia.
mimi
Kumbe anataka kuonyesha upande mwingine anamudu, basi yule yani hana msaada katika kile unachotaka kuadhibiwa wewe. Sasa najua ulichoniambia, najua sasa hivi aji pressure nakutana nayo.
anakutana nayo kwa
Kuna watu wanakuambia bwana wewe sikiza kama mbwai mbwai wewe mwaga tu eleza.
mwaga tu
Kuna anakuambia sikiliza bwana usifanye hivyo tulia. Sasa wewe mwenyewe kama usipojiongeza, kuna mwingine anasema anataka kukusaidia, kumbe mwingine anakuambia tulia, yeye kafurahishwa na wewe chuma ulichokula.
Au kwa
Ndio anaona sasa huyu acha tulie ndio aondoke.
acha tulie ondoke.
Si umeelewa?
Tunampangusa.
Tunampangusa. Wewe unahisi yuko upande wako, kumbe anakutuliza ndio tumemmaliza wewe ondoke. Kwa hiyo kuna usipochuja vitu vitakupa shida kidogo. Lakini mwisho wa siku nafikiri atulie, angalie, afuate taratibu zinasemaje. Hii mwananchi kama nafikiri na yeye kama ana pressure ya mwananchi aliipania sana, anaweza akatengeneza tatizo lingine lisilokuwa na ulazima.
Mm.
Haya, kuna mdau hapa anaromba.